Ya kupoteza muda, kilichotokezea mwishoni kama alichokifanya Yanga tu. Dakika za mwishoni tumepata goli. Sasa baada ya kupata goli nashangaa Waarabu wanatoka wanaenda kuwapiga marefa. Sasa ile ndio nini sasa? Unaenda kuwapiga refa kwamba wao Waarabu maisha yote wao tu. Ndio maana Waarabu sasa hivi tunawashika. Hawafanyi vyovyote sisi tunao. Umeelewa? Kwa hiyo hii vita wanaitaka wao na sisi tunaitaka. Tutawakanyaga hapa hapa kwetu. Hapa hapa.
Goli la jioni tafsiri yake ni nini kwa Simba yako hii?
Goli la jioni tafsiri yake sisi ni mabingwa. Sisi ni mabingwa na mashindano hayo sisi hatuishi kwenye makundi. Mashindano haya sisi tunaenda kwenye nusu kwenda mbele, fainali, sio kwenye robo wala sio hatua makundi. Na wao wenyewe wao wanajua kama wao ni wadogo, ndio maana kwenye hatua hii wanatufanyia kila inafigisu.
Kwa namna gani timu imekuridhisha ilivyocheza leo?
Mpira umechezwa kwa sababu kila mmoja alikuwa na target zake. Kocha alikuwa na target zake, wachezaji wamefanya kile ambacho wameelekezwa na walimu. Kwa hiyo kilichofanyika ndo kile. Kwa hiyo zile ni target tu za mwalimu. Kwa hiyo matokeo yale kwetu sisi ilikuwa ni sahihi kwa sababu wale watu muda wote walikuwa wanatafuta target za kutufunga ili wao wanazuia. Kwa hiyo walikuwa wanazuia sana, wanapoteza muda sana. Kwa hiyo target ya mwalimu ni kuwafanya sisi muda wote tunawachezea mpira pasi na kuwagonga. Sisi ilikuwa hatuwagongi. Lakini baada ya kuwafunga ile goli wakaona hapa tena hakuna tena muda wote zaidi ya kufanya fujo. Lakini hizi pointi tatu ni za kwetu, sio za kwao.
Bwana, nataka tuwaambie kitu kimoja. Kuna muda mashabiki wa klabu ya Simba mlikuwa mmekaa kimya, hamjiamini, hamna furaha mpaka goli lilipoingia hapa. Una neno gani kwa benchi la ufundi wa klabu ya Simba na ni mapungufu gani dirisha dogo Simba waizingatie?
Unapoona washabiki wamenyamaza kimya, maana yake ni kwamba inaleta tafsiri kwamba mechi ya nyumbani hata ukisuruhu umepoteza. Mechi ya nyumbani unatakiwa ushinde, sio kusuruhu. Umeelewa? Hautakiwi kupoteza kwa namna yote, aidha suruhu au kufungwa. Kwa hiyo mpaka tunapata suruhu, sisi ilikuwa tuna mawazo, tunaweka makelele kwenye mabenchi kwa maana kwamba tunatamani tushinde. Leo hii tumepata goli, imetuamsha kama washabiki, lakini baada ya hapo tunaona zile fujo ambazo wanazifanya Waarabu ndizo wanazifanya tena hapa. Kwa hiyo fujo kama hizi si hatuwezi kuzikubali. Umeelewa? Hizi ni dhuluma za wazi, kwa maana kwamba kila leo Waarabu watakao wao tu, wao wao tu. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema wao wao tu sisi hatuwezi kukubali na hilo.
Mapungufu yako maeneo gani kwenye mechi ya leo kwa Simba yako, japokuwa mmeshinda?
Mapungufu yangu mimi yalikuwa kwenye umalizaji.